Nyasa imekuwa ni utamaduni wenu, kila baada ya mavuno na kila tunapojiandaa kuingia kwenye msimu mwingine wa kilimo, mnapata fursa ya kujumuika, kufurahika na kuburudika kwa kucheza ngoma za asili. Lakini katika ngoma hizi nimeona tunaanza ushiriki wa wanawake katika ngoma hizi unaanza kupungua kila siku. Ngoma Mwenge hamna hata mtu mmoja. Ngoma Radi wapo? Ngoma Radi wapo? Watu wa Mtwara na watu wa kanda ya kusini wote walitamani vitu viwili tu vifanyike: Ngoma Mwenge iendelee kuburudisha, lakini na Dula Makabila aendelee kuburudisha. Kwa hiyo mlikuwa ni nyinyi katika zile ngoma zote za asili zilizokuwepo, ni nyinyi ambao mlitia fora. Hongereni sana. Maafisa utamaduni wa mkoa, sasa mimi nawaelekeza nyinyi, kwa sababu hawa ndio watu wenu. Ila ikifika siku ya Ijumaa ya wiki ijayo, nataka mniletee taarifa, sio ya mdomo, taarifa ya maandishi. Muwe mmekuja kukaa na kikundi hiki Ngoma Mwenge, mkae nao, mwaelekeze ni jinsi gani ambavyo wanatakiwa kusajili kikundi chao, njia zote. Na wewe ukija kwangu niambie kikundi tayari kimesajiliwa.
Na niwaambie Wanakihagara, mnafanya haya na kata zingine zinafanya haya haya. Kwa hiyo mjiandae kwa mtoano mkubwa.
Boma hili lilianzishwa mwaka 1968 hapa hapa kijiji cha Kihagara. Kwa sasa boma hili lina jumla ya wanachama 70 ambapo wanaume ni 50 na wanawake ni 20. Boma letu linaendesha shughuli zake zaidi ndani ya wilaya ya Nyasa na tumepata mialiko michache nje ya wilaya ya Nyasa.
Boma letu limekaribisha wageni wapatao maboma 17 kwa siku hii ya leo.